Ufundi timu ya Kagera Sugar wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans. Tupo na kaimu msemaji wa Kagera Sugar Bwana Steve, mambo vipi?
Chonjo mama.
Kama kawa.
Moto.
Bwana, karibuni sana Dar es Salaam, lakini tuambie maandalizi na hali ya kikosi kiujumla kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans.
Sisi tunamshukuru Mungu tumeweza kufika Dar es Salaam kwa kikosi, baadhi ya staff wote wako hapa pamoja na mazoezi tayari kwa maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Young Africans tarehe 1 pale katika uwanja wa KMC Mwenge. Maandalizi sisi kwa upande wetu tulianza mapema kidogo toka Januari tarehe 1. Tulianza maandalizi vyetu vya nyumbani, tukacheza michezo miwili ya kirafiki, tukamalizia watatu dhidi ya Pamba kama ulifuatilia, moja kati ya mchezo mzuri, matokeo yalikuwa 2-2, lakini yote ni kutafuta match fitness sababu ligi imepita, muda mrefu hatujacheza. Kwa hiyo mpaka sasa tuko vizuri kwenye maandalizi.
Mnakwenda kucheza na Young Africans ambaye ametoka kucheza katika michezo ya ligi ya mabingwa, kacheza FA, kwa maana sasa hivi tunazungumzia match fitness. Kwa hiyo wenzenu wakiwa na faida kubwa, hamuoni kama hii ni tayari itakuwa ni kama labda athari kwenu nyinyi, kwa sababu hamjacheza muda mrefu, mmecheza dhidi ya Pamba juzi, lakini wenzenu wana ile match fitness.
Sisi tunashukuru kwa sababu hiyo pia imekuwa ni advantage kwetu, sababu tunawaona Yanga japo kwa match fitness, lakini sisi pia ni kama alarm kwamba tunaenda kucheza na watu wenye ubora nzuri kwa sababu ya match fitness. Kwa hiyo unaona namna gani unaweza kupush kuelekea katika mchezo huu. Nikwambie tu mchezo huu kwetu ni zaidi ya mchezo, kwa sababu this time tumeamua kidogo kuwa serious, yani hii kiuni
Mnakujaje? Mnakuja kiuni?
cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwangu, umeelewa?
Do.
Yani kama unanyang'anywa.
Lakini wenzenu wanagusa achia, maana nyinyi mmekuja na mfumo wenu, cha kwenu cha kwenu, cha kwao cha kwenu pia. Wao wanagusa achia, twende kwao, na imefanya kazi kwenye michezo kama minne, wakipata ushindi wa mabao 4 kwenda juu.
Sasa haiwezi kutisha, kuachia, haiwezi kutisha.
Haiwatishi?
Lakini tunawaheshimu. Unajua Yanga, unapotaja Yanga ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, tunaamini hilo. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza kupitia kwao, lakini nikwambie tu watu wasije na matokeo yao uwanjani, watakuwa disappointed.
Siku hiyo wasije na matokeo yao, lakini uwanja wa KMC haukuwa wala kusare.
Ni kweli unachoongea, na hizi rekodi zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo sisi ni moja kati ya timu ambao tunapenda kuvunja hizi rekodi ambazo watu wamekuwa wanaziweka. Ukifuatilia toka zamani, ni mambo mengi sana tumefanya ambayo yanaonekana labda ni mageni au ni ya kushangaza, wengine wanarudia sasa hivi, lakini sisi tulishafanya nyuma huko way back, mtu anarusha tatu Uhuru pale, Ushindi Kagawa mbele, unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa hiyo ni vitu tu vinaweza vikajirudia siku yoyote. Yeah.
Kitu gani ambacho Steve kinakupa ujeuri, unaonekana kujiamini sana hasa katika hii raundi ya pili, lakini ukiangalia katika msimamo mpo nafasi ya pili kutoka mwisho. Kwa kitu gani ambacho kinakupa ujeuri kuona kwamba unaenda kukutana na mtu ambaye anashika nafasi ya pili? Wote mnashika nafasi ya pili, lakini mwenzako akiwa juu.
Naamini kwamba ishafanikiwa kwa Tusker
Kenya hiyo. Mko wapi pale Kenya? Sio tuangalie.
Shafanya namba kadhaa
Jezi namba 17 pale.
9. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vingi vipi ambavyo watu watakuwa surprise kuviona, lakini tumejipanga, walimu waliangalia sehemu gani zina weakness, na ukiangalia usajili wetu ambao tumefanya this time, asilimia kubwa ni sehemu ambazo zinakuwa zina mapungufu katika timu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu ambacho unaweza kuwaahidi labda wapenzi wa Kagera, kwa sababu mmekuja sasa hivi kwa matumaini mapya kwamba raundi ya pili sasa mkiwa mnataka msalie katika ligi kuu, kwa sababu mko kule chini, lakini sasa hivi sasa ndo mnaanza ile safari ya kujiweka katika sehemu salama.
Cha kuahidi wana Kagera ni kwamba tunajua tuko katika nafasi nzuri, tunajua wakati mgumu ambao tunapitia, lakini katika hizi nyakati katika nyakati ambazo tumekuwa tukiwa nazo siku zote za na niwaambie kabisa kwamba baada ya mechi kama 5 au 6 hivi maji na mafuta yatajitenga na watu watarudi kwenye Zao na kuna watu tutarudi katika nafasi zetu. Kwa hiyo Mungu tu ataendelee kutubariki, aendelee kutupa nguvu, sababu tuko hapa kwa ajili ya kupambana. Yeah.
Wananchi wanatakiwa waelewe cha kwenu cha kwenu cha kwao.
Cha kwako cha kwetu, cha kwetu cha kwetu. Yaani hii ni sawasawa umekula nauli, ila siku utakuja.
Nakubali mzee wangu.
Chumvi ya mawe,
Saluti baba. Polisi ufundi, timu ya Kagera Sugar wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans. Tupo na kaimu msemaji wa Kagera Sugar Bwana Steve. Mambo vipi?
chumvi ya mawe.
Kama kawa.
Ifumuke.
Bwana, karibuni sana Dar es Salaam, lakini tuambie maandalizi na hali ya kikosi kiujumla kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans.
Sisi tunamshukuru Mungu tumeweza kufika haya salama. Baadhi ya staff wote wako hapa kuendelea mazoezi tayari kwa maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Young Africans tarehe 1 pale katika uwanja wa KMC Mwenge. Maandalizi sisi kwa upande wetu tulianza mapema kidogo toka jana tulianza maandalizi vyetu vya nyumbani, kucheza michezo miwili ya kirafiki, tukamalizia watatu dhidi ya Pamba kama ulifuatilia, moja kati ya mchezo mzuri, matokeo yalikuwa 2-2, lakini yote ni kutafuta match fitness, sababu ligi imepita muda mrefu hatujacheza. Kwa hiyo mpaka sasa tuko vizuri kwenye maandalizi.
Mnakwenda kucheza na Young Africans ambaye ametoka kucheza katika michezo ya ligi ya mabingwa, kacheza FA kwa maana sasa hivi tunazungumzia match fitness. Kwa hiyo wenzenu wakiwa na faida kubwa, hamuoni kama hii ni tayari itakuwa ni kama labda athari kwenu nyinyi, kwa sababu hamjacheza muda mrefu, mmecheza dhidi ya Pamba juzi, lakini wenzenu wana ile match fitness.
Sisi tunashukuru kwa sababu hiyo pia imekuwa ni advantage kwetu, sababu tunawaona Yanga japo kwa match fitness, lakini sisi pia ni kama alarm kwamba tunaenda kucheza na watu wenye ubora, vizuri kwa sababu ya match fitness. Kwa hiyo tunaona namna gani tunaweza kupush kuelekea katika mchezo huu. Nikwambie tu mchezo huu kwetu ni zaidi ya mchezo, kwa sababu this time tumeamua kidogo kuwa serious, yani hii kiuni
Mnakujaje? Mnakuja kiuni?
cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwangu, umeelewa?
Do.
Yani kama unanyang'anywa.
Lakini wenzenu wanagusa achia, maana nyinyi mmekuja na mfumo wenu cha kwenu cha kwenu, cha kwao cha kwenu pia. Wao wanagusa achia twende kwao, na imefanya kazi kwenye michezo kama minne, wakipata ushindi wa mabao 4 kwenda juu.
Sasa haiwezi kutisha, kuachia, haiwezi kutisha, lakini tunawaheshimu.
Haiwatishi?
Unajua Yanga, unapoongelea Yanga ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, tunaamini hilo. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza kupitia kwao, lakini nikwambie tu watu wasije na matokeo yao uwanjani, watakuwa disappointed.
Siku hiyo wasije na matokeo yao. Lakini uwanja wa KMC.